Wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, wa ba'd. Ama ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Watukufu Waislamu, ili niweze kuwa sawa na MC, nalazimika kujizuia na namna mwalimu wangu alivyokuwa ananifundisha katika Maktabati Islamia, kwamba sura zinazopita barabarani tu fakiri za msikitini kama hivi, basi anaweza kuambia yule ni mtu mwema kwa jioni, yule ana matatizo, chukua hela hii peleke sadaka. Sasa kisura nikitizama ndani yake kuna mawalii, kuna wachamungu, kuna maimamu na mashehe, hali mbalimbali, kiasi kwamba siwezi kuchukua milango yote hiyo kwa muda niliopewa. Na kwa kuwa hilo hivyo, jambo la kwanza kulisema basi liwe ni kukiri kuipokea risala iliyosomwa na viongozi wa msikiti kwa ajili ya kumkabidhi Sheikh Ali bin Muhyiddin Korogore ambaye ndiye naibu kadhi wa Tanzania. Wengi watakuwa wanafikiria kwamba mimi nitasema chochote kuhusiana na yaliyosomwa na katibu wa msikiti, kama tutatekeleza kadha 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 kadha, lakini ukitaka kujua kwa sababu gani siwezi nikasema hayo, tumwangalie khalifa ambaye mimi jina lake nimelichukua, Uthman bin Affan. Wakati wa uhai wake, siku moja aliwahi kuandika barua akampa mmoja katika wafuasi wake kwamba apeleke kwa mfalme wa Misri, na mfalme wa Misri akisoma akakuta maneno yanayosema kwamba huyo aliye na hiyo barua ndiyo umpe nafasi ya ukhalifa awe kiongozi hapo nchini Misri. Sasa yule aliyetumwa na msafara wake atanarudi nusu safari, atakuwa mwenyewe kwa muda kidogo, huku katuma mtu mwingine tena, naye kwa mdomo kaambiwa hivyo hivyo, na wewe nenda na barua hii, ikifika kwa mfalme wa Misri, basi mfalme anatakiwa akupe wewe madaraka, yeye aachie kiti. Basi wakakutana njiani upande wa safari hizo miwili. Ule msafara wa kwanza kaona, sasa mimi nimetumwa na sijafika huku, mwingine tena anatumwa, yuko aje? Akaona hata mpaka nijue ujumbe aliopewa na ile barua unasema nini. Kwa muda kama tulivyosema, vile vikapita pale, lakini akaipata ile barua na msafara wake akaifungua kuisoma. Ndani yake wakakuta maneno yanayosema ajaye na barua hii auawe, kwa sababu yeye ndio analeta mgogoro katika Uislamu. Salatu Muhammad. Sasa mimi nikisema nitang'ang'ania ujumbe huu wa uwakala nifanye mimi ndio wa kwangu, naweza kufika barabarani katika maneno yageuka achinjwe, alafu nitasema itakubali nitakataa. Kwa kwanza nipeleke, alafu yeye atakachokisema akinituma tena mimi, basi ndio nitakuja mimi. Akisema anakuja mwenyewe, basi ujumbe mtaupata, ila tu nitamshauri kwamba siku kama ya leo ya Ijumaa yoyote ile huko mbele huko ndio siku ya kuleta huo ujumbe tunakwake yeye. Baada ya maneno hayo, siri za Allah subhanahu wa ta'ala huwezi kuzijua mpaka uwe na tabia ya ucha Mungu, hata kama hujafikia ucha Mungu. Leo hapa mimi nilipo na wakubwa zangu ala kulli hali, kuanzia na umri, elimu na madaraka.
Sasa mtu atashangaa kwamba inakuwaje leo huyu wa mtu sisi tumemshinda umri, tumemshinda madaraka, tumemshinda ilmu, anaambiwa yeye mgeni rasmi na sisi tuko hapa. Sikilizeni vizuri ibara inayokuja. Kama nilivyoanza hapa, nina shekhe wangu mmoja, Sheikh Maulid Muhammad Kigoni, mtaalamu wa dua, na mimi wanakwenda pale kupata dua inshallah. Sasa dua zake yeye zimeniongoza mimi nikafika pahala na mimi nikawa nafanya adhkari kila mara, na hasa baada ya swala alfajiri. Miaka kama miwili iliyopita nimekaa katika hiyo hali, nikamuona naibu kadhi wa Tanzania Sheikh Ali Muhammad Mgogore, niko naye pamoja tunafanya adhkari. Wallahi mpaka leo maneno haya sijasema pahala, hata mwenyewe sijamwambia, lakini kwa ujio huu basi inanifundisha kwamba tukio hilo ndio lilikuwa elimu yake ndio hii. Sasa nitakapopeleka huu ujumbe ndio Mwenyezi Mungu asinisahaulishe, maana kwa utamu mazungumzo mwingi nimwambie hii haikuwa isipokuwa yale maneno ya wanawazuoni yanaposema miongoni mwa maneno, ukiwa wewe unamtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala ukiwa peke yako, Mungu atakutaja mbele ya watu wengi, na ikiwa wewe unamtaja Mungu mbele ya watu wengi, basi wewe utatajwa mbele ya watu wengi zaidi kuliko hao wanaotaja wewe. Wakauliza masahaba enzi hizo maneno hayo kwamba je, ikiwa mtu anamtaja Mungu mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, leo nimetajwa kwa sababu nilikuwa namtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii ndio siri ya mimi kusimama hapa au kusimamishwa hapa. Kwa sababu hiyo hiyo, niwaombe viongozi wa msikiti huu na waumini wa msikiti huu, jambo hili la kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala lisiwe lenye kupotea.
Wakati mwakilishi wa naibu kadhi akizungumza, limejitokeza jambo hapo likanikumbusha jambo lenyewe ni kuona ujumbe wa uliotoka kwa kina mama kule Usala ambao wamezikusanya wamezileta, nikakumbuka kitu fulani kwamba huu msikiti leo ndio Jumaa yake ya kwanza, na mimi nilifahamisha kuwa ni muadhin wa kwanza wa msikiti. Tena mimi muweke kwenye rekodi zenu kwamba Masjid Aqsa Tambani imamu wa kwanza aliyowalingania watu kuwaita kuja kutekeleza ibada ya swala Juma alikuwa ni Ali Ismail Juma Bukhari. Andikieni kwa kalamu ya wino wa dhahabu na isifutike, mfe nayo kichwani. Sasa tupata nafasi ya kuasisi jambo zuri hapa, kwa maana ya kuboresha jambo zuri kwa kwanza kwa ajili ya watu. Lakini rafiki yangu sikuwa nimejaliwa shemeji yangu yeye makatibu wa kwanza kwenye msikiti. Sasa nimepokea mpaka majonzi, utafikiri wale akina mama walifahamu kule kwamba kuna wanaume hapo wanataka kutoa sadaka, wao wakatoa zao kile kile ili wapate kuwa waumini wa kwanza kutoa sadaka msikitini baada ya kuja kwake. Na hii ni slogan iliyokuwepo ulimwenguni sasa hivi kwamba akina mama hawataki masiara kwenye mambo, wanataka waanze wao. Sasa kwenye mambo ya kheri, alhamdulillah, lakini watuhurumie, isiwe na kasi kubwa kama hiyo. Kuna maeneo mtatuumiza kama kila eneo mtataka nyinyi kuwa wa kwanza, mtatuumiza. Sasa akina baba, nataka tufanye dua tuelekee takbir. Tunataka kufanya dua tuelekee kupata sadaka ya chakula. Rafiki yangu Sikuwa amejaliwa yeye katika waumini sisi wa kwanza kuswali kwenye msikiti huu, kwa nini mwanamume na yeye pia ndiye wa kwanza kutoa sadaka katika msikiti huu. Sasa kwa ujumla wetu kama waumini wa mwanzo, hebu tuitumie fursa, as-sabiquna sabiqun ulaika faulaika humul muqarrabun, sio wa mwanzo wa mwanzo. Allahu akbar.
Na kwa sababu sisi ni wa mwanzo, tukipata 500,000 tu tukawaachia wenyeji wa msikiti huu na sisi tukawa tumetabarrak, tumejikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tutakuwa tumefanya jambo zuri. Sisi ni waumini wa mwanzo kuswali katika msikiti huu, na sisi tuwe wa mwanzo katika kila kheri. Tumeleta tasbihi, takbiri na mambo mbalimbali, basi hili nalo sisi tuwe wa kwanza kulifanya, japokuwa tumetanguliwa na akina mama. Swali Mtume Muhammad, sisi tuwe wa mwanzo katika hili. Na wako baadhi ya akina mama walikuwa hawajui hili wakati linafanyika, kwa sababu lilifanyika kimya kimya. Si vibaya wakalifanya sasa kwa mnada huu, si vibaya na wao wakalifanya. Na wakati tunalifanya hili tunamwambia Allah subhanahu wa ta'ala, sisi ndio wa kwanza kuitikia wito wako katika nyumba yako hii tukufu, na wa kwanza kutekeleza ibada nyingi tulizozifanya. Tumemswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini pia tunatoa sadaka zetu kwa ajili yako Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu ya kuhofia kurefusha muda, najua mnazo mnaendelea kutaka kuzileta, lakini msije mkaleta zote mpaka zile za matumizi mengine, mkawa mmezileta hapo kwa jazba ya kutaka kuingia peponi, mtakuwa mmefanya israfu. Kutoa kingi japo kinahitajika, nayo ni israfu vile vile. Khairul umuri awsatuha, kuna ya mambo kati na kati. Kwa hiyo msije mkazimaliza. Nataka niseme basi tena nimpe shekhe afanye dua. Kama kuna watu wa mwisho mwisho waje wamalizie haraka, nimpe shekhe afanye dua, kisha kila mmoja arudi katika siti yake ile ile ambayo alikaa mwanzo, kwa ajili ya kusubiri kupata baraka ya sadaka ya chakula, na baada ya hapo tutaelezana nini kinachojiri. Mwisho kabla ya mwisho, tunawashukuru kwa niaba ya kamati ya maandalizi, tunakushukuruni nyote ambao mmetuitika na kuipamba hadhira hii, kuifanya iwe iko nzuri. Wallahi Allah atakulipeni na atatulipa sote. Ukishanawa kwa mara ya kwanza pale kwenye kiti, ukaletewa utakacholetewa, alafu ukanawa kwa mara ya pili, uko kunawa kwa mara ya pili huko, maana yake ndio unaambiwa jambo limekwisha, urudi kwenye majukumu mengine, wala usipate tabu tena ya kumtafuta wa kumwaga. Ukinawa kwa mara ya pili tu ndio ushaagana na huyo aliyekualika, kwa hiyo utapewa ruhusa ya kurudi kuyawahi majukumu mengine. Hivi sasa tutie nia kwa utulivu. Sheikh Maulid Muhammad Mtoji, Sheikh wa kata ya Charawe, falyatafadhal kwa ajili ya dua ya kuhitimisha hadhara hii.
بسم الله الرحمن الرحيم. بنية القبول تمام كل سنة معمول وكل نية صالحة نواها عباد الله الصالحون بسر الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في كل وقت وحين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك توفيق أهل الهدى وأعمال أهل التقى وأعمال أهل التقى. اللهم إنا نسألك توفيق أهل الهدى وأعمال أهل اليقين ومناصحة أهل التوبة وعزم أهل الصبر وجد أهل الخشية وطلب أهل البركة وتعبد أهل الورع وعرفان أهل العلم حتى نخافك. اللهم إنا نسألك مخافة تحجزنا عن معاصيك حتى نعمل بطاعتك عملا نستحق به رضاك، وحتى ننصحك بتوبة خوفا منك، وحتى نخلص لك النصيحة حياء منك، وحتى نتوكل عليك في الأمور كلها وسلطان بك سبحان خالق النور برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والحمد لله رب